Tunafurahi kuwa leo tunasherehekea uhuru wa nchi, kuwa nchi yetu iko huru, inao uwezo wa kufanya mambo bila kuingiliwa. Na kauli hii tumemsikia nyakati tofauti tofauti, rais wetu mpendwa akiisema kuwa hii ni nchi huru, haiingiliwi. Si mmeshamsikia eh? Wale wanaomfuatilia watakuwa wamesikia kauli hizo. Lakini uhuru sasa wa mtu mmoja mmoja au mtu binafsi, huo unaletwa na mtu binafsi mwenyewe, mradi nchi yake iko huru. Maana yake inategemea na utashi wa mtu mwenyewe binafsi, yeye anajitafsiri namna gani, anataka awe huru au anataka aendelee kutokuwa huru. Mimi naona hili ni la kuamua kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Hapa zimesemwa kauli mbiu ambazo Baba wa Taifa alizisema. Mojawapo alisema uhuru ni kazi, akiwa anamaanisha kupata uhuru wa nchi lazima pia watu wafanye kazi ili kuendelea kupata uhuru binafsi. Sasa kuna mtu afanye kazi afu anasema mbona mimi sina uhuru? Ni kwa sababu yeye mwenyewe hajaamua kuwa huru. Lakini pia kauli mbiu yenyewe nyingine ambayo Baba wa Taifa alisema kazi ni kipimo cha utu. Yaani ukiwa unafanya kazi utu wako unajidhihirisha, lakini kama hufanyi kazi maana yake umeudhalilisha utu wako. Kauli zote hizi mbili zinatuonyesha umuhimu wa kufanya kazi ili uweze kuwa huru. Heri ufanye kazi usilipwe kuliko kukaa bure alafu ukalia njaa. Yaani mtu anayefanya kazi ana uwezekano mkubwa wa kufanikiwa kuliko yule aliyelala nyumbani alafu akafikiri atafanikiwa kwa miujiza. Kauli mbiu yetu ya leo tumeiona ina mambo mawili ya muhimu ambayo kwa kiasi fulani waliotangulia wameyasema. Mojawapo inasema uongozi madhubuti. Kama mmesikia, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo. Sasa ukianza neno uongozi madhubuti, sisi tunayo bahati sana kama Watanzania. Tunayo bahati kwa sababu tumekuwa na uongozi wa madhubuti toka uhuru wa nchi yetu. Watu wakianza kumwelezea Baba wa Taifa hawamalizi kurasa kwa sifa za uongozi wake. Lakini vile vile tumepata viongozi kila awamu, viongozi wazuri. Lakini kiboko yao ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye uongozi wake kila mtu anausema sasa. Mheshimiwa Samia oye! Ndugu zangu, ukiangalia hii kauli mbiu, kama ni kauli mbiu tungekuwa tunaipima sisi hapa, tungejipima kwa kusema uongozi madhubuti tayari tunao, hatuna kingine cha kutafuta. Samia anatosha, ni kiongozi madhubuti ambaye ana sifa zote za kiongozi. Nimeshasikia watu wakimtafsiri. Kuna mahali fulani ulikuwa unapita unaona mabango yamebandikwa yanasema anajituma, utaona kule ameweka picha yake, sijui ana upendo, utaona picha yake, ana maono, utaona picha yake. Yaani sifa zote za uongozi madhubuti wameshazisema kuonyesha kuwa sisi tunayo bahati kuwa kiongozi huyu mwenye sifa hizi anazo. Lakini kauli mbiu hii inaendelea kusema na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo. Katika historia ya nchi yetu nayo tumeshashuhudia mambo mengi, lakini ushirikishwaji wa wakati huu naona umepita nyakati nyingine nyingi. Mheshimiwa Rais tumeona jinsi ambavyo anatamani mambo yote yanayoamuliwa kwa ajili ya Watanzania yatokane na Watanzania wenyewe. Ndiyo maana wakati wote unasikia anasema naunda tume iende kwa wananchi ikapokee mawazo ili tuje tutengeneze jambo, kwa sababu yeye anaamini katika ushirikishwaji. Wakati wote tumesikia kunapokuwa na jambo, Mheshimiwa Rais anaunda timu ya kukaa na wale wenye jambo ili walimalize kwa pamoja. Huo ni ushirikishwaji.